Ni saa 12 saa za Afrika ya Kati, ikiwa ni moja majira Afrika Mashariki, na hii ni Baraka1 TV ambayo uko unasikiliza. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku ni kulike pia na kusubscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, unaweza kulike na kufollow, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata matangazo yetu ya moto kila wakati. Na pia kumbuka Operation Saidia Muzalendo iko inaendelea. Kama hujaungana na operation hii, tafadhali namba zetu hizo hapo ili uweze kuwasiliana moja kwa moja na Baraka1 TV. Na ni muda ambako tutaungana kwa ajili ya kwenda kusikiliza mitazamo mbalimbali ya wananchi wana nini cha kuchangia kwa siku hii ya leo.
Shie hatushituke, hatubabaike. Hatushituke, hatubabaike. Huyo tunamungojea Lekenze sasa afike Uvira, pengine atapitia mwa hizo pesa zake iko anatuma. Angekuwa na njia ya kupita, nadhani kama alishafika Uvira deja. Lakini sasa kwa nini iko anatuma pesa? Si akuje mwa hizo pesa sasa zikuwe kama yeye njo sasa. Sana fika watu waone ni anakuwa ni mtu, sio pesa tena. Watu waache kupanike, waache kupanike. Anavamia hapo Bukavu na Goma kwenye alifikia juu bishenzi biwerewere bipenda pesa biliacha binauzisha pale, bikatoka kimya kimya na bikaambia raia babakie mumanyumba, babakie bango, baache tu bapite kwa amani na bila bunduki kulia. Alafu leo njo binaanza sasa kunani tena ao bayomba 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 gani mashetani bayomba shetani. Njo vile buraza wangu Rajabu, Kongo yetu haiyapataka leader wa kusema enjo anaijere sasa Kongo yenyewe. Vyote vyenye vinaingia pale ni bimwizi bimwizi vyenye kupenda kushibisha matumbo zao na kuiba mali zote za Mkongo, viende vikajenge mabulaya mainchi fulani fulani, na bijue kama hapa Bulaya hata unajenga huku, hata unanunua nyumba huku, haununue budongo, na nunuaka ni nyumba tu. Na ile nyumba ukimaliza kuilipa ile nyumba na kiaka unakwako unalipa udongo sasa, nyumba inabakia ya kwako, lakini budongo ni ya leta. Vinajidanganya huku kununua nyumba ni bure, ununue usinunue vinakuangalia. Budongo yao iko pale pale, haiko aseme kama vile kule kwetu utanunua nyumba na budongo ikuwe yako. Hapana, huku ni nyumba tu, ukimaliza kuilipa vensenga miaka 25 nyumba tu ibakie yako, lakini budongo ni ya leta, utabakia unalipa tu ni budongo ya leta. Njo hivyo baba, acha Kongo yetu baichezee juu vyenye biko binaingia bikuwa bilidere vyote ni bimwizi bimwizi biwerewere, habiwe maisha ya kesho, habiwe watoto wao wala wajukuu zao wataishiaka wapi? Vinajua tu vikishiba tu basi na kunaishi bisazi vyenye havina akili. Njo maana Munyarwanda anatawala, anajua se Wakongomani wanapenda pesa, tutaingia tu kwa pesa na tutaganya kwa pesa. Njo abo bote benye biko banaenda jibeba kwa Tshisekedi bamedruate bakanambe wale wote waangalie mzuri, waangalie mzuri kabisa, waangalie wanapenda nchi ibakie vile vile, maana yake isiendake mahali, ibakie vile vile, babakie banashota na mwisho batawaliwe wakuwe sawa Sudan na Somalia. Njo vile wanataka sasa. Na shie wenye kuona hatuwezi ishi kama vile wa Somalia na wa Uganda wa Somalia na wa Sudane wanaishi kwa shida sana, hawakuwake tena watu. Njo vile na wanataka na Kongo yetu nayo ikuwe. Wazalendo mujikaze, tuone kwenye huyo Kanambe atapitia, tutamuona. Tuko tunasubiri mwisho wake tuone. Asante.
Yes, habari ya leo, habari ya leo ndugu yangu. Mimi niko salama, nimeamka salama na jambo la kusema ni asante. Kile naweza sema ndugu yangu, asante kwa matangazo naipata mzuri.
Na mimi hii wiki kuanzia Monday mpaka Sunday ni wakati ya kumshukuru Mungu kwangu mimi. Nikwambia Rajabu, mimi ni mwombaji. Hii nimepanga kushukuru kwa ajili ya vita ya DRC kwa kuwa mambo yanaenda mazuri. Nikijitizia kwa mkutano mwenyewe, naangalia United Nations tumechukua, nikifikiria mimi mwenyewe, nikikaa chini nafikiria, nikiangalia wazalendo vile wanafanya kazi, naambia Mungu ni asante, kwa sababu Rajabu, Mungu anaenda na wakati. Hii ndio wakati ya Mwenyezi Mungu kuturudishia amani DRC. Shetani alikuwa anafikiria itarudi, maadui walikuwa wanafikiria itarudi, lakini itarudi na imani kubwa sana, kwa sababu ninapokumbuka Pastor Runiga ule wa Tanzania, ukimwona kwa YouTube akiwa na Yakutumba, ndugu yangu ameniongeza imani, kwa sababu vile Mungu alisema wazalendo wote wasikize vile Yakutumba anasema, Mungu anaenda kumaliza vita kupitia wazalendo. Kwa hivyo hii kwangu mimi ni wakati wa kusema ni asante. Naambia tu Mungu ni asante, kwa sababu hii wiki naweka shukrani kusema asante, thank you, merci, asante kabisa, kwa sababu Rajabu mambo ni mazuri. Unaona ile kazi wazalendo wanafanya ni Mungu anafanya wakati wake. Yeye mwenyewe alisema atawachagua. Nikichukua tena ile unabii wale wapasa walikuwa wamejificha kwa manyumba pale Bukavu, Mungu akawafunulia kile kitafanyika, na ndio hiki tumeona. Unaona sasa, unaonaje? Mungu ni mwema. Alisema anatumia ile wale wanadharauliwa DRC, wale ambao wanadharauliwa hawajulikani ni wazalendo. Aha. Unaonaje ndugu zangu wa Kongomani? Tuna jambo la kusema ni asante. Vita ambayo iko DRC ni Mungu na shetani. Mwenyezi Mungu yuko kwa upande wa Kongomani, shetani yuko kwa upande wa wale magaidi, wale maadui wako ndani ya nchi yetu. Tuna maadui ndani hata sisi wenyewe wa Kongomani. Unaona, wanaonesha mpaka mabarabara, wanafikiria wataendelea. Haina shida. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu ya hawa vijana ambao walichukuliwa wapeti yetu. Rajabu, angalia watoto wote ni wadogo sana, wapeti yetu wale watoto wetu bana. Nafurahia sana vile wakiongea, nasema Mungu ni asante. Nasema tu Yesu umetenda, tutolee wote watoke huko. Imagine Rajabu, watoto kama wale ni wadogo sana, imagine. Nimefurahishwa sana vile wanasema wanakuja kupigania nchi sasa, kwa sababu hiyo kitu ilikuwa ndani yao. Sasa wanaona afadhali wacha potelea mbali, tupiganie taifa yetu, kwa sababu hii itachukuliwa na Watusi. Tunasikia vile watoto wanaongea, wanawahoji pale. Makomanda wote ni Watusi. Nani Mtusi baba atakuta? Hapana. Sio umesikia vile wapeti wamesema? Wengi wameuliwa. Imagine. Mungu hawezi kubali. Ombi langu ni hili Rajabu. Mungu ambaye anasikia maombi ya watakatifu na wenye haki na wenzetu wa Kongo, tuombe sana Mungu, wale vijana wote walichukuliwa partout, iwe Bukavu, iwe Goma, iwe Bweremana, partout, warudi, watoroke wote warudi nyumbani, warudi kwa wazalendo, wakuwe wa FARDC, wengine wa FARDC, wazalendo, kwa sababu ni hatari, tutamalizana sisi wenyewe namna gani? Mungu hawezi kubali. Ndio unaona sasa Mungu anafanya kitu, ambia vijana chomoka, enda kule, rudi pande bana, kuna haja mnamalizana, wacha muulize, tumalize adui. Asante sana, nimefuraha sana nikisikia, nikiona wale watu peti vile anaongea, sijui wa Bweremana, sijui wa Goma, nasema Mungu, Mungu atabaki kuitwa Mungu. Hakuna siku atafanana, hakuna vile atakuwa kama mwanadamu. Mungu ni Mungu Rajabu, tumshukuru Mungu. Niambie sasa wazazi wale watoto akiwaona hivi, si mama ana furaha ya machozi, hajaamini mtoto wake iko hai. Alisikia waliuliwa, lakini Mungu ni mwema. Asante sana wenzetu, tuzidi kuombea Republika. Mimi na imani itakuwa kwa sababu tayari mali vita inaenda, sisi ni washindi. Nikichukua ya FBI ndugu yangu, so na FBI imetoa secret yote ndugu yangu, si tuseme asante, tumwambie Mungu asante, kwa sababu kuna wakati ya maombi na kuna wakati ya kushukuru. Saa hii siombe DRC, saa hii ni kumwambia tu Mungu asante. Hii wiki mzima kuanzia lundi mpaka samedi mpaka dimanche, naambia asante Jehova, asante Rabi, asante Masi, asante Jesus de Nazareth, merci. Asante sana wenzetu, naomba kuwakilisha. Bana, mimi nipo tu, mimi ni mzalendo kamili, mimi kazi yangu ni maombi peke yake. Na mimi nawasihi Wakongomani wenzetu, tafadhali tumkaribie Mungu, tumkaribie Mungu, tuache mambo ya kutafuta ukubwa ambaye utaupata. Mwenyezi Mungu ndo anapeana mali, Mwenyezi Mungu ndo anapeana ukubwa.
Asante sana, naomba kuwakilisha. Bye.
Papa Rajabu, habari ya asubuhi, umeamka salama? Nashukuru sana kwa asubuhi hii ya leo. Kwanza nashukuru Mungu kwa kutupa siku tena nyingine, na nawashukuru wazalendo kwa kazi wanayoifanya, na Mungu azidi kuwapa nguvu na maarifa ya kuweza kupiga maadui wanaokosesha Kongo amani. Na tena nashukuru gavana wa Beni ambaye ametangaza rasmi watu wajiunge na kupiganisha adui. Yani wakati anasema watu wajifunze kupiga bunduki, imenitia motisha mkubwa mno. Hata nashindwa niseme nini, sijui ni mimi pia nikuje, sijui pia mimi nikuje, lakini vijana wangu wako huko, nitawashawishi waingie kwa hiyo kazi kabisa, waingie rasmi kabisa. Tena nitawahimiza waingie. Badala mimi nikuje, nitaambia vijana wangu, niko na vijana hawapungui kama sita au sita, wakienda itakuwa vizuri sana. Maana mimi ninaamini umoja ni nguvu, umoja ni nguvu. Tukiungana pamoja, tushirikiane, Mnyarwanda hakuna kitu atafanya. Unajua hawa watu wametuuzia tu uoga, lakini Mnyarwanda hana chochote, hana chochote kile. Mnyarwanda ni mtu muoga sana, isipokuwa yeye anatumia pesa. Alafu pia nataka nikuambie hivi Papa Rajabu, ule jamaa ambaye, ule mzalendo ambaye anajuana na sijui anaitwa Tragera huyo, mwambie, aambie huyo Tragera abadilishe nia zake, atoke kwa hiyo akili, arudi nyumbani. Shati ameenda nje, kurudi nyumbani ni kuachana na tabia ya kifo. Bado tunamhitaji, lakini vile ninavyokuambia Papa Rajabu, hawa watu ni kama hawajawahi elewa Mnyarwanda. Kama kuna nyoka duniani ni Mnyarwanda, hasa tena huyu Mtusi. Wahutu si sana wako, lakini si sana kama Watutsi. Huyo Tragira vile amefikiwa na huyo mtu Kanambe, atampe pesa muingize amfanyie hivi, hiyo ni kifo inamtafuta. Sasa kama akona haja ya kifo, wacha aende afanye hiyo kazi. Huyu Tragira akishafanya hiyo kazi, yeye ndio atakuwa wa kwanza kuuliwa na huyo Kanambe. Kama hawajaijua strateji za Watutsi ni hizo. Mtutsi akikupa operasio lazima upende usipende, haezi kuacha hai. Kama hawajui strateji ya Mtusi, waanje kumjua sasa. Lakini huyo Tragira anatafuta kifo kilazima. Tena kabisa, umwambie vizuri huyo jamaa mwenye anajuana naye ampigie simu, maana vile nimefata akona namba zake za simu. Kwa hiyo mwambie mimi bado napenda huyo Tragira, huyo ni mtu wetu wa maana. Achane na hiyo mambo ya kujitafutia kifo.
Naam, haya ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa siku hii ya leo ya tarehe 10 mwezi wa 6 2025. Mengine tukutanane kesho asubuhi kwenye habari za moto kutoka Baraka1 TV.